Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Tumefanya kwa vitendo na sote twashuhudia.
Wavuvi wengi hufika.
Ni katika mwendelezo wa kukuza, kutanua na kutunza lugha yetu adhimu ya Kiswahili, ambapo chama cha kuendeleza washairi Zanzibar CHAKUWAZA wakishirikiana na chuo kikuu cha Bayreuth cha Ujerumani kikiwakilishwa na profesa wa utafiti wa lugha ya Kiswahili na lugha za Kiafrika Profesa Clarissa, katika washa ndogo iliyofanyika katika taasisi ya Kiswahili ya chuo kikuu cha Suza, ambapo iliwakutanisha baadhi ya washairi kutoka Unguja na Pemba.
Mimi kwa jina ninaitwa Clarissa Vierke, nimetoka kutoka Ujerumani, kutoka chuo kikuu cha Bayreuth. Mimi ni profesa huko kwa fasihi, kwa lugha za Kiafrika na haswa kwa lugha ya Kiswahili. Yani, nilianza kujifundisha Kiswahili kitambo, halafu nikaja Zanzibar kama miaka 20 iliyopita kujiendeleza kwa Kiswahili, halafu nikaendelea na utafiti wangu. Na leo niko hapa kwa sababu tunawasha hapa kuhusu mashairi ya Bahari ya Hindi. Na kwa nini kuhusu Bahari ya Hindi? Kwa sababu, yani kuna sababu tele, lakini labda nitoe sababu mbili. Kwa kwanza, mimi ninaendesha mradi wa utafiti huku katika chuo kikuu changu cha Bayreuth kuhusu fasihi kutoka pembe mbalimbali za Bahari ya Hindi, yani kutoka nchi mbalimbali pamoja na wenzangu. Na wenzangu mara nyingi wananiuliza, je, kuna nini kwa upande wa Kiswahili, kuna mashairi gani, kuna fasihi gani ambazo zinazungumzia Bahari ya Hindi? Na mara nyingi ninashindwa kusema basi kuna riwaya hii ama mashairi hayo, kwa sababu hata mimi nimeona hakuna mambo mengi, na kwa hiyo nimeona kwa nini tusifanye warsha, tualike wataalamu kwa upande mmoja, washairi kwa upande mwingine, na tuzungumze kuhusu Bahari ya Hindi, na haswa kualika wale washairi waje na mashairi yao, yani watunge kwanza mashairi kuhusu Bahari ya Hindi, halafu waje na watusomee mashairi yao. Yani, lakini hii ni hatua ya kwanza tu. Yani nia yetu kuu haswa ni kuchapisha kitabu, yani diwani ya mashairi ya Kiswahili ambayo yanazungumzia Bahari ya Hindi. Na kwa hiyo baada ya kumaliza hapa warsha, tutakaa chini sisi wahariri, tutaangalia sasa mashairi tena. Yani kwa mashairi mengine labda tutazungumza na washairi, tutawaomba basi kuna vipengele kadhaa ambavyo vinaweza kuboreshwa, na halafu yani inshallah tutachapisha kitabu pamoja na tafsiri kwa Kiingereza, kwa sababu kwa wageni wengi ambao hawajui Kiswahili lakini ambao wanataka kujua zaidi, ni vizuri kuwa na tafsiri pia.
Naye afisa habari wa CHAKUWAZA ameshukuru taasisi iliyoandaa washa hiyo na kufurahishwa katika uandaaji wa washa hiyo. Pia ameiomba taasisi inayohusika na kusimamia washairi kutanua wigo zaidi ili kuwafikia washairi wengi ili kuweza kutumia vipaji vyao kwa kuandaa washa Unguja na Pemba.
Naitwa Hamadi Ali Kombo, kwa jina la ushairi unaitwa Daktari Mshiko. Kutokea mimi ni afisa habari na uhusiano CHAKUWAZA, chama cha kuendeleza washairi Zanzibar. Hii fursa ilipokuja kwa kweli nilijisikia vizuri kupata fursa hii kwa sababu washairi tupo wengi, lakini ni wachache tumepata fursa hii ya kuweza kufanya warsha ambayo tayari itatanua wigo na itatanua mawanda na fikra zetu kwa tathnia ya ushairi. Nilijisikia vizuri.
Labda unawashauri nini washairi wenzako?
Ninawashauri washairi wenzangu, mimi kama afisa habari ninavyozungumzia na uhusiano, kwamba nawashauri wawepo katika dhana hii au katika tathnia hii ya ushairi ili kuweza kukuza vipaji vyao, na ikiwapo zitatokea fursa kwa namna yoyote ile iwayo, basi waweze kuzitumia ili kuweza kufikia pale ambapo wanapahitaji katika maisha yao, ili kuiweka ushairi kama ni ujasiriamali wa maisha yao na kazi zao kwa ujumla.
Labda swali la mwisho, kupitia hii taasisi ambayo mliopewa, yani
Ndio.
unaishauri nini, labda kitu gani kiongezeke, kitu gani kipungue ili kwa ajili ya kuwakuza washairi?
Okay. Asante ndugu mtangazaji. Tunashauri taasisi ambayo imepewa hii kazi kwamba tayari Zanzibar kuna washairi wengi, na tumeona katika dhana ya ushairi leo wapo washairi kutoka Unguja na kutoka Pemba. Sasa kitu hichi ambacho nakizungumzia kwamba tunawashauri kwamba tayari washairi ni wachache kwa tathnia hii kwa leo, Tupo 25, lakini iwapo watafanya tena mara nyingine, basi watanue mawanda zaidi kwamba hivi visiwa ni viwili, wakafanye Pemba kwa kadiri wanavyoweza na Unguja wafanye kwa kadiri wanavyoweza, pia waongeze idadi ya washairi kuweza kukuza wigo na kuweza kuwapa nafasi na kuwapa hamasa wale washairi wengine wachanga, ingawa washa leo ina washairi wanaina tofauti. Kuna washairi wachanga, kuna washairi wakongwe, nadhani tumewaona humo. Kwa hiyo hii itatupa fursa na kufanya kwamba kutufanya sisi wenyewe kwamba tunaweza kutuibua kwa kuweza. Kwa hiyo washairi au hii nani jumuiya au hichi chombo kilichopewa ili dhana ili jambo hili kubwa zaidi iwe na wigo kwamba badala ya 25 pengine mwakani tuwe 50, tuwe 100, na ifanye katika pande mbili tofauti, isiwe kuwahamisha kutoka kule kuja huku, kwa sababu na pale wakapate mambo ambayo tayari kuna mambo mengi ambayo Pemba hawajayaona, ili wakayaone kwa ujumla. Asante.
Kwa jina naitwa Mwatema Juma Machano, ni mshairi lakini pia ni mwanafunzi wa hapa SUZA, nasoma ufundishaji wa Kiswahili kwa wageni masters.
Labda kwa hii nafasi ambayo mlipewa unajisikiaje labda?
Najisikia vizuri. Kwanza najisikia nimepata nafasi ya adhimu, nafasi ambayo wengi walikuwa wanaitamani labda, lakini kwa sababu za hapa na pale wameikosa. Kwa hiyo kwa vile sisi tumeipata, basi hatuna budi kuitumia vyema nafasi hii. Unajua hii taasisi ambayo imekuja kwa hili swala, kwanza tuseme imekuja kutulea wasanii wachanga, washairi wachanga, lakini pia imekuja kuwakuza zaidi kifikra wale washairi wakongwe, lakini pia imekuja kutuweka pamoja. Kwa hiyo mimi nahisi kiwe kitu cha endelevu, kwa sababu kila leo kunaibuka vipaji vipya, kila leo kunaibuka washairi wapya. Kwa hiyo tunapokuwa pamoja tunaweza kutengeneza kitu kimoja ambacho kinaweza kikaleta ukombozi kwa washairi baadaye.
Haya, asante.
Haya, asante.
Una swali?
Hata wito hamu nini?
Au kishaongea kwani kitu?
Ah, basi kama shongea. Haya basi darasa.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.